Kocha Osman, timu yako imetumia mabeki watano muda wote, umekuwa ukiendelea kuamini hivyo na umeweza kupata alama moja. Ni mpango wako kuja kutafuta alama moja kwenye mchezo?
Kikubwa nilikuwa kama nilivyosema mwanzo, nilikuwa nimejipanga kuja kucheza kwa nidhamu kubwa ya kujilinda. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ndio ilikuwa plan ya game, na tunashukuru Mungu imetusaidia, tumepata hiyo pointi moja. Kwa kweli pointi moja kwetu sisi kwenye kiwanja cha ugenini ilikuwa muhimu sana.
Sasa umefanya mabadiliko mapema kabisa. Je, mchezaji ambaye umemfanyia mabadiliko kwenye kipindi cha kwanza hakwenda vizuri katika mfumo wako ama ni kitu gani ambacho ulikiamua kuweza kubadilisha kwenye timu yako?
Nafikiri mechi ilikuwa na plani. Kwa hiyo mara nyingi ile plani tunapeana majukumu. Kwa hiyo mchezaji ukiona kwamba ameshindwa kutekeleza yale majukumu mapema kwenye plani mlopangiana, basi kunakuwa hakuna namna, inakuwa sio siku nzuri kwake kazini, unampumzisha na ingia mwingine kwenda kufanya ile kazi.
Sawa, mmebakiza michezo michache na mmetoka kwenye nafasi ya hatari ya kucheza playoff. Unaahidi nini Wanamara? Je, Biashara United itasalia kwenye Championship League?
Biashara mpaka hapa ilipokuwa imesalia. Lakini kikubwa sisi tunachotaka kuomba Wanamara kwamba hii ni timu yao, na kuwa na timu kwenye mkoa wako ni kitu cha msingi sana, kitu muhimu. Klabu ya mpira kwenye mkoa wako inaleta uchumi. Umeona kuna timu zitakuja, zitalala kwenye magesti, watu watakula. Kwa hiyo biashara zitafanyika kwenye mji wako. Kwa hiyo mimi napenda niwaombe watu wa Musoma waiangalie hii timu, hii ni timu yao, warudishe nguvu zao pale walipokuwa wameteleza, basi warudi wakae sawa sawa ili timu irudi katika nafasi yake.